Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wanadada Fantana, Fantana mrembo kutokea Ghana, kiukweli ambaye sasa hivi watu wanamsifu kwamba ni mtu pekee ambaye kaweza kumweka mwanadada Zari the Boss Lady katika mstari ulionyoka. Kwa sababu Zari alikuwa ameshazoea kuonea Watanzania, Zari alikuwa ameshazoea kuonea watu kutoka Uganda, Zari alikuwa ameshazoea kuonea watu kutoka East Africa, lakini sasa hivi kapata kiboko yake. Watu wanasema Fantana kajua kumweka Zari the Boss Lady kwenye mstari ulionyoka. Kwa sasa hivi Zari hana mbwembwe tena. Zari ametulia tuli. Unaona bwana, Zari katulia, katulia tuli. Unaona bwana, zile mbwembwe mbwembwe za kusema sijui nini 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 nini, maskini nyie mara mimi tajiri, ametulia. Sasa Fantana bwana bado anazidi kuonesha hapa kwamba kiukweli yeye kwa Diamond Platnumz kafika, na Fantana anazidi pia kuonesha kwamba Diamond Platnumz anampenda sana, yani Diamond anampenda sana Fantana. Lakini pia Fantana anampenda sana Diamond Platnumz. Zari Boss Lady anaambiwa na mashabiki zake kwamba Zari wewe ni mzuri, you are so beautiful Zari, achana na yule mbuzi, kwanza libaya. Zari Boss Lady anajibu kwamba ndo lishemeji lenu hilo. Akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana ni libaya, lakini ndo lishemeji lenu hilo, mlaumuni huyo kaka yenu asiyejua kuchagua, aliyeniacha mimi kigori, ameenda kufata jitu baya. Zari bwana. Sasa Fantana bado anazidi kupingana na maneno ya Zari the Boss Lady kwamba yeye ni mbaya. Fantana anazidi kuonesha watu kwamba yeye ni kisu na Diamond Platnumz hakukosea kumchagua. Yeye ni kisu na Diamond Platnumz hakukosea kumchagua. Ameposti kwenye Insta story yake. Hapa naona huu ni ujumbe ambao shabiki zake waliweza kumtumia, wanasema kwamba wewe you are my new problem, kwamba wewe ni tatizo langu jipya. Akaweke moja ya kulia na moto kwamba Fantana ni tatizo, Fantana ni shida. Watu wanasema ni kama bomu la nuclear, yani akiongea neno moja tu East Africa inaitikia, Mganda kule hatulii South Africa. Unaona bwana. Lakini hapa kuna kitu ambacho Fantana amekuja kukiandika na kusema Diamond Platnumz said, anasema all men must have Fantana in their lives, kwamba Diamond Platnumz said all men must have Fantana in their lives, kwamba bwana, unaishije mwanaume bila kuwa na mtu kama Fantana, mwanamke kama Fantana katika maisha yako? Unaishije kama mwanaume? Unaishije kama mwanaume bila kuwa na mtu kama Fantana katika maisha yako? So Fantana anasema Diamond Platnumz said all men must have Fantana in their lives. I say, hii yote ni kuonesha kwamba Fantana ni kuonesha kwamba kiukweli yeye na Diamond Platnumz ni wanapendana sana. Yani ni mwanamke ambaye kamfiti Diamond Platnumz, hateteleki. Unaona bwana, hateteleki. Mwanamke fulani hivi chuma kabisa. Huyu hapa naona hapa comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Fantana, hebu tuambie bwana. Kwa sababu Zari Boss Lady anatuambia uongo. Okay, sawa. Huyu akaja akasema jamani, hii bongo hii wangapi imekuja hapa kuangalia comments? Watanzania wanamiminika kwa Fantana kama hawana akili nzuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba huna uzuri wowote Fantana kumzidi Zari Boss Lady. Anasema hebu jicheki, mwenzio ana watoto watano, wewe uje kwamba wewe je, unayejiita mtoto, mbona sura yako ya kishangazi? Hao ni watu bwana. Wanamwambia Fantana, huna uzuri wowote wewe. Zari Boss Lady ni mzuri kushinda wewe. Yeye ana watoto watano, wewe je? Yeye akaja akasema da, we mtoto ni mzuri vile tu uko Ghana, ningekuoa wewe. Yeye akaja akasema kwamba sio hana na hamfikii hata nusu yake. Kwamba bwana Fantana hamfikii Zari Boss Lady hata nusu yake.
Kwa sababu kwamba alafu na wewe wacha shobo na Zari Boss Lady wetu, anamwambia Fantana kwamba alafu na wewe Fantana acha shobo na Zari Boss wetu. Anasema kwamba na domo lako hilo kama eti kama wowowo la tembo. Anasema sura mbaya kama umetapikwa na mamba. Jamani wa Tanzania. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema pia kwamba si mnaona mimi jamani napendwa sana na Fantana mpaka ameweza kunijibu. Huyu akaja akasema kwamba domo kama chaijaba, hebu tuachie Zari Boss Lady wetu, maana anajiita mdogo na misajali kama yote, alafu we Fanta Passion ujue Diamond Platnumz kwa Zari hapinduye. Fantana usione watu wame kuchekea wenzio wazazi wale muda wowote wanapatana. Anasema wewe weka makalio yako juu juu kama breki za Honda utajuta siku moja. Akaja akasema kwamba keep making Ghana proud baby girl. Anasema kwamba you cannot be wrong in our eyes. Anasema we love you so much. Fantana hapa akaja akasema period. Alafu akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema we need more drama and I love her for that. Mwingine pia akaja akasema yes. Anasababisha series anasababisha show au series iwe interesting kuangalia. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba kiukweli wewe ndo unamsababisha Zari Boss Lady kila siku kichwa kinamuuma. Kwamba bwana Fantana ndo anasababisha Zari Boss Lady kila siku kichwa kinamuuma. Mobeto to the top akaja akasema the best. Huyu akaja akasema dada timu Kijuso anasema una mdomo mbaya nawakilisha tu mimi jamani.